بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1446 katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin الإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr, kusoma baadhi ya fawaid za aya zilizobakia katika orodha ya aya alizozitaja Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala chini ya mlango huu. Na min babi alfaida, takriban kila mmoja wenu anayo tafsiri, takriban sio kila mmoja wenu anayo tafsiri. Kama mtu hana tafsiri basi aende akaombe ofisini, kama iko atapewa. Lakini hii tafsir al-mukhtasar fi tafsir al-Quran al-Karim ni muhimu sana kwa talib ilm kuwa nayo, haswa katika masala ya khutba za Ijumaa, kupitia maana ya aya kwa kifupi. Kadhalika yeye mwenyewe katika kujifunza tafsiri ya ayat anazozisoma. Na niliwahi kueleza hapa muda huko nyuma, ikiwezekana kila siku soma safha moja tu tafsiri yake ala alhamish, na ni tafsiri mukhtasar na nzuri sana, lugha yake sahali sana, yani mtu akisoma yeye mwenyewe afahamu, au utafute mtu aliye na bidii katika wanafunzi, kila siku soma na yeye safha moja, mmoja asome nusu, mwingine asome iliyobakia. Nyote wawili mtafaidika katika kusoma, na ikiwa kuna jambo kuelewa uliza. Lakini na hakika biidhnillahi taala ukishikilia mfumo huo, baada ya kipindi kifupi utakuwa umeisoma tafsiri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa basi, nihitaji hii tafsiri kwa sababu hizi aya anazozitaja Imam an-Nawawi rahimahullah katika mwanzo wa kila mlango. Chukua hii tafsir al-mukhtasar fi tafsiri al-Quran al-Karim, angalia ile aya kisha uandike ile tafsiri yake katika daftari lako. Kila aya iandike ile aya kisha unukuu tafsiri yake, ili usipate tabu baadaye katika kutafuta huku na kurudi huku, itakuwa tayari unazo zile aya na tafsiri yake. Kwa hiyo kwenye daftari lako insha Allah, kila aya unaoisoma andika ile aya kisha uandike tafsiri yake. Na hili si lazima mpaka umefika ule mlango, waweza kuwa umejiwekea ni mashruu yako, kila siku andika aya mbili tatu huko mbele, babu kadha, uandika zile aya na tafsiri yake. Ukifika huko ya wasahali kwako, utakuwa tayari zile tafsiri za zile aya ushaziweka kando. Aya leo ambayo tutaanza nayo aliyotaja Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala ni aya 43 katika sura Ash-Shura. Qala rahimahullah ta'ala wa qala ta'ala wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmi al-umur, na anayesubiri na akasamehe, hakika hayo ni katika mambo ya kuazimiwa. Hivyo man sabara ala idhai ghairihi lahu, katika tafsir ya mukhtasar, wa amma man sabara ala idhai ghairihi lahu, ama yule atakayesubiri kwa ule udhia anaofanyiwa na mwingine, mtu akamfanyia udhia akasubiri, watajawaza anhu, akamsamehe kwa ule udhia anaomfanyia, fa inna dhalika sabr, basi hakika subra hiyo mimma yaudu bil khairi alayhi wa ala almujtama, sababu ambayo humletea khairi yule mwenye kusubiri na pia huleta khairi katika mujtamaa anaoishi. Ikiwa kutaenea jambo la watu kusameheana pale wanapoudhiana, basi khairi itatanda katika mujtamaa na kuenea. Wadhālika amrun mahmudun, na hili jambo ni jambo lenye kusifiwa. Wala yuwaffaqu lahu illa dhu hadhin adhim, na hafikishwi katika hili isipokuwa yule aliye na bahati kubwa mno, ndio huwafikishwa katika kusubiri ule udhia anaofanyiwa na kusamehe. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala asema, ay anna alladhi yasbiru ala adha an-nas ويحتملهم ويغفر لهم سيئاتهم التي يسيئون بها إليه فإن ذلك من عزم الأمور. Yule anayesubiria udhia za watu, ustahimili, akawasamea makosa yao waliomkosea, hakika haya ni katika mambo ya kuazimiwa. Ay min ma'zumatiha wa shadaidiha allati tahtaju ila musabara, katika mambo ya kuazimiwa, bimaana ni katika mambo mazito ambayo yahitajia subra, yahitajia mtu awe na subra. Wala siyama idha kana al-adha alladhi yanalu al-insan bisababi jihadihi fi Allah azza wa jalla wa bisababi ta'atihi, na haswa haswa ikiwa ule udhia anaopata sababu yake ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujibidisha katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na akataja idha kana sababuha ta'at Allah azza wa jalla wal jihad fi sabilihi wal amr bil ma'ruf nahy 'anil munkar fa inna al insana yuthabu ala dhalika min wajhayn. Ikiwa mtu atasubiri kwa kuamrisha mema na kukataza maovu, kulingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaudhiwa akasubiri, basi katika hali kama hii atalipwa ajr mara mbili na Allah subhanahu wa ta'ala. Al-awwal min al-adhiyati allati tahsulu lahu, atalipwa kutokana na ule udhia anaopata. Ule udhia anaopata akasubiri, tayari katika ule udhia anaopata kuna ajr. Athani sabruhu ala hadhihi at-ta'a allati udhiya fi llahi min ajliha, kusubiri kwake kwa hii taa ambayo ameudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutekeleza taa hiyo. Kwa hivyo ukiamrisha mema na kukataza maovu, lazima utakabiliwa na udhia kutokamana na watu, kwa sababu nafsi za baadhi ya wanadamu zimezoea yale mambo wanayoyafanya, wameyazoea hata kama ni ya munkar.
Ule uzoefu wao uliozoea ni ngumu sana kurudi nyuma na kuacha kile anachokifanya katika munkar. Na haswa haswa tukichukulia mfano mambo ya bid'a. Mambo ya bid'a, mtu aona kile anachokifanya chamkaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wewe waje kumwambia kuwa unachokifanya ni madhambi, si sawa, ni makosa, wakati shekhe wake yeye amwambia wacha sunna, tunene uwajibu. Sema maulidi ile ni bid'a, sio? Sema tunene uwajibu, na akatiiwa katika hilo, wakawachukulia wale watawa wao na wasomi wao arbaban min dunillah, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wakawachukulia wanawavyuoni wao na watawa wao kuwa ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tafsiri wanaoviona na tafsiri ni kuwa waliwahalalishia haramu wakawatii, na wakawaharamishia halali wakawatii. Huko ndiko kuwaabudu wanaovioni. Kwa hiyo kwa mfano hili jambo la bid'a ni munkar, ni dhambi katika madhambi makubwa. Kisha atokee mtu aseme wacha kuwa ni sunna, ni wajibu. Anayewajibisha mambo na kutowajibisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Wallahi hafaulu anayemzulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa mfano swala tano, swala tano hukumu yake nini? Ni wajibu. Aliyewajibisha swala tano nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, amemfaradhishia mtume wake sallallahu alaihi wasallam na ummati Muhammad. Wala mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwajibisha jambo la swala hakuwajibishia umma wake, bali alikuwa aogopa baadhi ya sunna zisije zikawajibishwa. Akawacha mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali swala ya tarawih kwa jamaa. Kwa nini? Kuchelewa sije umma wake wakafaradhishiwa swala ile kisha ikawashinda. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya nini? Anayewajibisha jambo kwa hili ni la wajibu. Wewe waonaje ukaona watu shekhe fulani ndio asimama asema kuwa jambo fulani hili wacheni tunene sasa ni wajibu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya na masahaba wake wameondoka duniani bila ya kufanya nini? Bila ya kufanya kitendo ambacho ni wajibu katika dini. Kwa hivyo wameondoka na madhambi, wal iyadhu billah. Lazim ya maneno yake ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani na masahaba wake wameondoka duniani na tabi'in wameondoka duniani, atba'u tabi'in wameondoka duniani. Kumbe kuna jambo la wajib zile karne bora kabisa tatu hawakuliona wala hawakulijua. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia waliokuja baadaye, tena si baadaye tu, baada ya miaka 1446 kama sijui 45, ndiyo aja mtu kuwaambia kuwa kuna wajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameusahau na masahaba wameusahau na tabi'in wameusahau, atba'u tabi'in wameusahau, ajua yeye. Na kukapatikana watu maskini wasofahamu wakatii katika ile jambo. Sasa wewe mtu kama huyu umkinaishe kuwa kile anachokifanya ni munkar, una kazi kubwa sana. Umkinaishe mtu kuwa hii ni bid'a mnaoifanya, mwapata madhambi si thawabu, na jambo yamelizoea, naambiwa na shekhe wake huyo dhalun mudhillun mubtadi', amwambia kuwa ni wajib. Na akisema ni wajib, jambo lao ni kama Mayahudi na Manasara, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wakawachukulia ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwahalalishia haramu, wakiwaharamishia halali, na wakiwatii katika hilo. Hili ni jambo ambalo lilikuwepo kwa Manasara na Mayahudi, na zaidi Manasara. Allah akalizungumza katika kitabu chake.
Almuhim, utapata udhia. Kinachokupasa wewe ni kufanya nini? Kuwa na subra, kuwa na subra, kuwa na kifua kipana. Waweza kumwona mtu ujue anatokea wapi huko aje kukutukana, hamjuani kujichota. Kwa nini? Ah, wewe ndio wasema hivi na hivi, basi waje kutukana kuudhi tu. Fanya subra, msubirie, fungua kifua chako. Maadamu umeamua kuingia katika mstari huu wa kuamrisha mema na kukataza maovu, lazima utaudhiwa, na Allah atakulipa kwa ule udhia wanaokufanyia watu, na atakulipa kwa kule kusubiri juu ya ile taa unaoifanya ambayo umeudhiwa kwa ajili ya Allah ulipoifanya. Wa fi hadhihi al-aya hathun ala sabri al-insan ala adhiyati an-nas wa maghfiratihi lahum ma asa'u fihi. Fi hadhihi al-aya حث على صبر الإنسان على أذية الناس ومغفرته لهم ما أساءوا فيه. Katika hii aya muna mahimizo ya mtu kusubiri juu ya udhia anaopata kutoka kwa watu na kuwasamehe kwa kile alichomkosea nacho. Ingawa katika hili jambo la msamaha kuna maelezo hapa ameeleza Sheikh Ibn Uthaymeen, lakini mimi nitaeleza tu kwa kifupi, maana ni marefu kidogo. Sheikh Ibn Uthaymeen asema yambaghi an na'lam, yapasa sisi tujue na tufahamu, anna al-maghfirata liman asaa ilayka laysat mahmudatan ala al-itlaq. Kule mtu kumsamehe yule aliyemkosea hakusifiwi moja kwa moja. Kuna wakati mwingine ni makosa kumsamehe mtu, kama vile wakati mwingine ni jambo zuri kumsamehe mtu. Kivipi? Asema fa inna Allaha qayyada hadha bi an yakuna al-afu maqrunan bil islah. Allah subhanahu wa ta'ala amefungisha na kuweka sharti katika kule kusamehe kwako, iwe kusamehe kwako kutaleta utengenevu, kutaleta islah. Faqala faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kwa iwe ule msamaha ndani yake utaleta nini? Islah. Lakini ikiwa msamaha utaleta ifsad, itakuwa hapa kusamehe ni makosa. Kwa hivyo ile afu na maghfira ilete islah, isije ikaleta madhara. Kwa mfano, mtu amekufanyia uovu na udhia na ajulikana katika mujtamaa kuwa ni jitu la shari, dhalim, amdhulumu huyu, amdhulumu yule, amdhulumu yule mwingine, amdhulumu na yule. Maskini wale waliowadhulumu wote walikuwa ni wanyonge, hawana uwezo wowote wa kumrudishia ile dhulma anayofanyia. Kisha akaja akakudhulumu wewe ambaye Allah amekupa uwezo. Akija akikudhulumu wewe, ukimsamehe na una uwezo wa kumlipa kwa ule uovu wake, hapa husifiwi, bali wewe umefanya makosa. Kwa nini? Kwa sababu ukimwacha ataendelea kufanya nini? Ataendelea kuwadhulumu watu. Utakuwa umefanya ufisadi badala ya kutengeneza. Kwa hiyo pia anayefanya makosa atizamwa nani? Pengine ni mtu ambaye siku hiyo amekosea, si kawaida yake, ameteleza, msamehe. Lakini fulani ajulikana kuwa yule ni muovu, kisha aje akukosee siku hiyo, huyo mchukulie hatua ili iwe ni funzo kwa wengine na akomeke kuwa sio watu wote aweza kuwafanyia hivyo. Kwa hiyo watizamwa ni mtu wa aina gani, ieleweke. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Kwa hiyo tizamo ile unayemsamehe. Imetokea ajali ya gari barabarani, Jamaa amegonga gari ya mtu, lakini akiangaliwa historia yake, huyu bwana ni mtu apeleka gari rafu kabisa. Kwenye mwezi mmoja akosi kugonga watu watatu wanne, gonga huko, gonga gari za watu, fanya nini. Akiambiwa nini, kwani nini, talipa tu mimi, jeuri. Huyo asamehewi huyo. Akija akiingia kuwa amegonga gari la mtu ameliharibu kabisa, wewe nenda katafute gereji ya ghali kabisa, ile nzuri kabisa, mwambie pale ndo gereji yangu pale. Siku nyingine atafanya adabu, usimsamehe ile pale gereji. Usinipeleke mtaani baba, sio ndipigiwa rangi gari yangu kitembea onekana rastakala. Pale rangi zao zachanganywa Japani huko, sio kama wapi huko, ndio ziletwe. Spare yake hii yapatikana Dubai, utakwenda kununua huko. Sitaki kitu sitaki. Kwa hiyo hasamehewi. Kwa sababu gani? Sababu ni kazi yake yeye kufanya mambo kama bila ya kujali. Ukimsamehe umechangia katika yeye kuendeleza ufisadi. Umeelewa vizuri eh? Kwa hivyo sio kila mtu yusamehewa. Sio kila mtu asamehewa. Sasa ndo hapo utaona baadhi ya watu wafanya makosa. Mtu mwizi, jambazi, amwibia huyu, amwibia huyu, amwibia, amemkamata na kusamehewa. Msamehe wapi? Tia ndani, mwache afanye adabu, siku nyingine hatofanya tena hivyo. Sababu ukimwacha ataendelea kufanya ufisadi wake, sababu yajulikana kwa uovu aliokuwa nao. Wa qawluhu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'a as-sabirin. Amara Allah subhanahu wa ta'ala an nasta'ina 'ala al-umuri bis-sabri 'alayha. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika hii aya tutake msaada katika mambo yetu kwa kusubiria. Lianna al-insana idha sabara wantadhara لأن الإنسان إذا صبر وانتظر الفرج من الله سهلت عليه الأمور. Sababu mtu akisubiri akangoja faraja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia sahali na wepesi. Kwa hivyo unapopatwa na jambo lahitajia subra lile jambo na kutahammal, fanya subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr, jua kuwa nusra yapatikana kwa subra. Wa anna al-faraja ma'a al-karb, na faraja huja baada ya nini? Kupatwa na janga. Wa anna ma'a al-usri yusra, katika kila uzito unaokupata Allah hukuletea nini? Wepesi. Wasta'inu bis-sabri was-salah. Was-salah. Wa amma as-salatu, Sheikh asema fa innaha tu'inu ala al-umuri ad-diniyya wad-dunyawiyya. Wa amma as-salatu, ama ibada ya sala, fa innaha tu'inu ala al-umuri ad-diniyya wad-dunyawiyya. Sala yasaidia katika mambo yako ya kidini na mambo yako ya kidunia. Hatta inna ar-rasul alayhi salatu wassalam dhukira anhu, mpaka ikatajwa kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu idha hazabahu amrun fazaa ila as-salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitatizwa na jambo, akipatwa na jambo zito linalomtia dhiki, hukimbilia katika nini? Katika swala, aswala rakaa mbili. Ni wangapi kati yetu sisi tumesikia dhiki na mambo yanayotukumba tukakimbilia kutawadha kuswali rakaa mbili, ukamwomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala? Wangapi? Wengi katika watu tuona ang'ang'ana, aona yeye anao uwezo wa kubadilisha hali. La, kimbia katika swala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Na mujarrab, ukifanya hivi utakuta kuwa mambo yako Allah subhanahu wa ta'ala akusaidishia.
ثم قال رحمه الله تعالى: استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين، إن الله مع الصابرين. معية الله تنقسم إلى قسمين. Allah subhanahu wa ta'ala kuwa pamoja na waja wake, hakika Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Allah kuwa pamoja na waja wake kumegawanyika vigawanyo viwili. Ma'iyatullah subhanahu tanqasimu ila qismain, kuwa Allah yuko pamoja na waja wake kumegawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, ma'iyatun amma, ma'iyya iliyoenea, shamilatun likulli ahadin. Ma'iyya haya yani kuwa pamoja huko kumeenea kila mmoja, bimaana kila mmoja wetu hapa na wale ambao hawako hapa, kila mmoja Allah yuko pamoja na yeye. Kivipi? Sheikh Ibn Uthaymeen asema wa hiya almadhkuratu fi qawli ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na nyinyi popote mnapokuwa, lakini biilmihi wa sam'ihi wa basarihi wa ghairi dhalika. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja na waja wake wote kwa ilmu yake, bimaana ayajua wanaoyatenda, wa basarihi, awaona yale wanaoyatenda, wa sam'ihi, awasikia yale wanaoyazungumza na kuyasema. Yuko pamoja na wao watu wote. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum ainama kanu. Lakini hii haimaanishi kuwa yu pamoja na wao, kuwa Allah yuko chini pamoja na wao kila mahali waliko, Allah yuko kila mahali. La, yu pamoja na wao kwa ilmu yake, awajua wanaoyafanya na kuwaona na kuwasikia na mengineyo. Mtu aweza kusema yawezekana vipi? Sema yawezekana. Na Waarabu hili neno walikuwa wakilitumia. Al-Arabu yaqulun ma zilna nasiru wal qamaru ma'ana. Waarabu wakitembea usiku, katika usiku wa mbala mwezi, mwezi umekamilika, ule mwezi waleta nuru katika ardhi, walikuwa wakisema ma zilna nasiru wal qamaru ma'ana, tulikuwa tukitembea usiku mzima, tutembea we na mwezi uko pamoja na sisi, yani ile nuru ya mwezi iko pamoja na wao katika ule usiku wanaotembea. Je, itamaanisha kuwa ule mwezi umeshuka chini ukamshika mkono ukatembea na yeye? Sasa ikiwa hiki ni kiumbe chaweza kuwa kule juu na kiko pamoja na wewe, كيف بالله سبحانه وتعالى لا المثل الأعلى، فما بالك بالخالق عز وجل هو فوق كل شيء. Allah yuko juu ya kila kitu, istawa ala arshi wa ma'a dhalika muhitun bikulli shay'in ma'a kulli ahadin. Allah yuko juu ya kila kitu, na pamoja na hayo amekizunguka kila kitu kwa ilmu yake, ajua kila kinachofanyika katika huu ulimwengu. Hiyo ni aina ya kwanza ya ma'iyya, ma'iyatun amma. القسم الثاني المعية الخاصة. الشيخ اسمه أما المعية الخاصة فهي المعية التي تقتضي النصر والتأييد. أما كل الله kuwa na mja wake ma'iyya khassa, kuwa pamoja na yeye, lakini kuwa pamoja na yeye khassa, basi ni ile ma'iyya ambayo yabeba ndani yake yalazimiana na kumnusuru ule mja na kumpa nguvu. Wa hadhihi khassatun birrusuli wa atba'ihim laysat likulli ahad. Na ma'iyya hii ni khassa kwa mitume wake na wafuasi wao, wala si kwa kila mtu. Amma al-ma'iyatu al-khassa fahiya al-ma'iyatu allati taqtadhi an-nasr wat-ta'yid. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akisema inna Allaha ma'a as-sabirin, hii ni ma'iyatun amma ama khassa? Ni khassa kwa wale wenye kusubiri. Sasa maana yake nini? Bimaana yuko na wao awanusuru na kuwatia nguvu wale wenye kusubiri. Na hii ni khassa birrusuli wa atba'ihim, laysat likulli ahad. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw ma'iyatan khassa yuayyiduhum wa yansuruhum, awapa nguvu na kuwanusuru. Na hapa wallahu ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin, na mfano wa aya kama hizi. ثم ذكر رحمه الله تعالى آخر آية ساقها وهي قوله ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. شمتوم صلى الله سبحانه وتعالى katika suratu Muhammad aya iliyonukua Imam an-Nawawi yasema walanabluwannakum, na bila shaka tutakujaribuni, hatta na'lama almujahidina minkum, mpaka tuwadhihirishe wapiganao jihadi katika nyinyi, wasabirina, na wanaosubiri, wanabluwa akhbarakum, nasi tutazifanyia mtihani habari zenu. Lanabluwannakum ay lanakhtabirannakum, falibtila'u bimaana alikhtibar, tutawaonja, tutawatia katika mtihani. Yani anna Allah ikhtabara alibad fi fard aljihad alayhim, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa mtihani waja wake kwa kuwafaradhishia jihadi juu yao. Liya'lama man yasbiru wa man la yasbir, ili awajue wale watakaosubiri na wale ambao watashindwa kusubiri. Na katika jihad ni kutafuta ilmu ya kisheria, bali hii ni jihadul khassa, sio kila mmoja aiweza jihadi hii, sio kila mmoja aiweza jihadi hii. Ama jihadi ya upanga kwa mfano, mtu yeyote aweza kuingia hata akiwa hana ilmu. Ikiwa imesimama jihadi ya upanga kisawasawa ambayo ina masharti ya kisheria, aweza kuingia mtu, haishurutishi kuwa awe alim. Lakini katika upande wa jihadi ya ilmu, aweza mtu kupanda juu ya mimbar atoe khutba ya Ijumaa na hana ilmu? Hawezi, ataharibu. Aweza kusimamia jambo la kusomesha wakati yeye kutafuta ilmu? Hawezi. Kwa hii jihadi yake ni kubwa zaidi, kwa hivyo yahitaji subra zaidi, na subra yake ni yenye kuendelea maisha yako katika kutafuta ilmu, sio kuwa itafikia mahali basi basi. Yani nawaambieni kitu kimoja, kwa mfano leo wewe umemaliza kuhifadhi Qur'an, umehifadhi mutuni ulizozihifadhi, umehudhuria katika hilaq za ilmu, ukasoma vitabu ulivyosoma, kisha ukaamua mwaka mmoja, wacha mimi nitaka kupumzika. Kama mtoto mmoja hapa alikuja akasema hivi, nachoka kidogo, nataka kupumzika. Choka. Wewe mwenyewe wa mwisho kwenye mtihani hapa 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 kwenye mtihani atokea wa mwisho kule, kisha sema nchoka. Uvivu kitu kibaya sana, nachoka. Ukimwona mtu kwamba nachoka, mpe chapati na viazi vya nazi, hiyo ndio kazi yake, hawezi. Hii ilmu yataka wanaume wa kisawasawa, yataka wanaume fuhul. Lakini mtu ambaye hana azma ya kisawasawa, huyo hawezi kutoboa, katikati pale atashindwa. Sasa hii ilmu yataka subra sana. Mtu akisema kwa mfano, mimi napumzika mwaka mmoja, wacha niende kafanye biashara, wallahi atarudi baada ya ule mwaka ami. Unajua ami Hana lolote ajualo katika ilmu. Mpaka lau kama ataona zile faida alizoziandika wakati akiwa yuandika akiwa talib ilmu, aweza kushuku huyu mimi ama ni mtu mwingine, mimi naandika maneno. Kwa ushahidi waangalieni wale watu waliosoma madrasa mpaka thanawi kisha wakawacha, waangalieni hali zao wako vipi. Utamkuta mtu amerudi kuwa ami. Kile kitabu tauhid alichokihifadhi, al-usul al-thalatha alihifadhi, lau kama hatuandika tarehe pale, nimehifadhi siku fulani mpaka siku fulani, na labda andike baadhi ya taaliqat pale, atasema urongo, mimi sijawahi kuhifadhi kitabu. Na Qur'an pia yenda yosahau kabisa, mpaka aweza kusomewa aya hajui iko sura gani. Wallahi nawaambia, kuna baadhi ya watu wamehifadhi Qur'an na walikuwa wakiswalisha salatul qiyam. Mimi najua mmoja sahibi yangu tulikuwa tukiswalisha naye tarawih na qiyamul layl, hafidh mutqin, kitambo tukiwa vijana, umri wangu miaka 16 17 huko, alikuwa akiswalisha vizuri sana. Ni bwana akawacha. Nimemwona baada ya takriban miaka karibu 20 amekuja hapa kuswali, siwaonyeshi, lakini alikuja kuswali, kafurahi sana, tukamkuana vizuri sana, kumbusha miaka mingi bwana imepita. Vipi wewe? Asema wallahi niache tu, najuta, ile Qur'an yote sina tena, sina chochote. Yani kama nitasoma basi kwa kufungua msahafu, kwa kuangalia basi, lakini sina chochote. Amerudi ni mtu ami ami bimaana alkalima. Na alikuwa mtu lau kama angekaa akatafuta ilmu leo angelikuwa yuko mbali sana. Kwa hiyo hii ni jihad, na hii jihadi itakwenda na wewe mpaka kufa kwako. Usifikirie tutafikia mahali basi nimeshamaliza. Safari ya ilmu haiishi. Pale unaposema wamaliza, pale ndio ushaivunja ile safari, warudi nyuma kabisa. Na safari mumtia, pamoja na kuwa ni jihad, lakini ina raha. Wallahi alazim, sijui mimi, lakini ukashika kitabu hivi cha ilmu wasoma, wakati mwingine hujui chochote kinachoendelea duniani kabisa, akili yaruka mbali kabisa. Ile raha unaoipata kwa ile maalumat kila ukisoma wafurahi kabisa. Na haswa haswa nikiwaambia kwa mfano mimi na raha yangu kubwa zaidi nikisoma vitabu vya rudud, hasa vya Sheikh Rabi'. Kweli naweza kusoma kitabu waweza sema ati hii utachukua mwezi, siku mbili tukakisoma. Kwa nini? Ile raha unaoisikia ikitajwa ile shubha, kisha mzee anavyoirudi, yule mzee bwana achana naye bwana, Allah mlipe khairi bwana. Anavyoirudi ile shubha na hujja zilizokuwa na nguvu kabisa, wasikia moyo wako baridi, raha. Sababu waweza kuisoma ile shubha wewe mwenyewe ujiulize, hii itajibiwa vipi? Kisha anza kusoma sasa pale chini yale majawabu, waona ya kufungukia kufungukia kufungukia. Subhanallah, raha kabisa. Au kadhalika katika masail fiqhiyya, kuna masala labda ya kusumbua, kisha ukafungua kitabu kama mwana wa chuoni kama Ibn Uthaymeen rahimahullah, namna anavyoshambua yale masail. Allahu akbar. Kwa mfano wewe chukua fatawa Ibn Uthaymeen, fatawa arkan al-Islam mfano, kisha soma swali, utakuta lile swali walisoma pale, lau kama utaulizwa ili litajibiwa vipi, soma jawabu pale, wasikia raha lile jawabu linavyojibiwa kwa dalili na qawaid za kielimu. Ilmu raha bwana, na kila ukisoma wajiona kuwa bado hujafika kokote, wahitaji usome zaidi. Kila ukisoma wajikuta kuwa huna kitu, na ndio wazidi kujiona kuwa wewe bado ni mwanafunzi, watakikana usome. Ilmu ina raha sana, lakini yataka nini? Mujahada. Mwanzo nafsi haipendi, eh? Mimi nashangaa bwana, kuna baadhi ya vijana baba zao wana bidii, watamani wasome wale watoto, aweza kumleta kwenye markaz katika marakiz za ilmu, akamweka pale, ampa kila anachokihitajia, hana kazi, ni asome tu. Kisha ampata mtu afanye mchezo bwana, hana bidii katika masomo yako. Wewe ufanyiwe kitu gani zaidi ya hivyo?
Mzazi wako akupe kitu gani baada ya hapo? Jibidishe, uko kwenye jihad wewe, tena jihadi yako ni kubwa zaidi. Yani lau kama wewe wafa hivi hivi ukiwa mwanafunzi, wewe wafa katika daraja ya shuhada. Si muelewa ninachokizungumza? Hakuna tofauti baina yule anayepigana vita kule mpaka akauawa na wewe unayetafuta ilmu ya dini lillah mpaka ukafikiwa na mauti yako katika hali ya kutafuta ilmu. Hamna tofauti katika daraja. Wewe ni shahidi kama vile yule ni shahidi, bali wewe waweza kuwa daraja yako iko juu zaidi. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sababu jihadi yako ni jihad al-khassa. Kwa hivyo jambo hili Allah amelifaradhisha la jihad kwa pande zote mbili ni mtihani kwetu sisi. Hapa kuna masala napenda niyagusie kidogo hapa, hatta na'lama almujahidin. Pengine mtu aweza kutumia hii aya akasema, kwa hivyo Allah hajui mpaka ampe mtu mtihani ndio ajue. La, Allah subhanahu wa ta'ala yuwajua kile atakachokifanya mja wake kabla ya kumuumba, ajua kila kitu. Lakini ule ujuzi wake Allah subhanahu wa ta'ala anaomjua yule mja wake hawezi kumwadhibu ama kumlipa mpaka afanye nini? Akifanye kile kitendo, achume kile kitendo. Kwa mfano, sote tunajua hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, sahih, kuwa mtoto akiwa katika tumbo la mama yake pale ashaandikiwa katika yale anayoandikiwa nini, shaqiyun au sa'id, ni mwema au ni muovu, ishaandikwa. Waonaje ingelikuwa mtu kabla hajafa mle mle tumboni kule afishwa kule kule kisha tiwa motoni, atasema fanya nini? Atasema nadhulumiwa mimi, sijafanya kitu, sio mimi sijafanya chochote bwana, naadhibiwa vipi? Sasa kuna ile ilmu ya kulipwa thawabu ama kuadhibiwa, ndio inayokusudiwa hapa. Allah yuwajua atakuja kufanya nini, lakini atakaa afanye kisha amlipe ikiwa ni kheri, na afanye amlipe kwa uovu wake ikiwa amefanya uovu. Tumeelewana nafikiri? Hamwadhibu mtu Allah kwa ilmu yake iliyotangulia kumjua kuwa huyu atakuja kuwa ni muovu, na wala hutolipwa thawabu kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajua wewe utakuja kufanya wema kabla ule wema hujafanya nini, hujaufanya. Na ndio maana tumeletwa hapa duniani tufanye. Yule mwema atalipwa kwa ule wema aliofanya, na muovu atalipwa kwa ule uovu aliofanya. Nasallallahu alafiyata wassalam. Na wengine katika wanaovyuoni wakasema hatta na'lama almujahidina ay ilm dhuhur, bimaana mpaka idhihiri ile hali ya yule mtu, idhihiri ile hali ya yule mtu. Na ndiyo tarjama iliyotumika katika hizi tarajum. Ukisoma hapo wasema wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin wa nablu akhbarakum, na bila shaka tutakujaribuni mpaka tuwadhihirishe wapiganao jihadi katika nyinyi na wanaosubiri. Kwa hiyo kuna watu ukiwaona hivyo waona ni watu wa kheri, lakini ukaja ule mtihani Allah akawadhihirishia hawa ni watu aina gani. Je, ni wa kweli au si wa kweli? Yeye wawajua subhanahu wa ta'ala. Kama mfano wa vita vya Uhud, vikaja ikawa ni mtihani, wakabainikiwa kumbe hawa si katika sisi, ni wanafiki hawa. Allah alikuwa yuwajua wale wanafiki, lakini akauleta ule mtihani ili kuwadhihirisha kwa watu kuwa hawa si katika nyinyi. Kwa hivyo haikuwa kudhihirika kwao isipokuwa baada ya kuja nini? Kuja ule mtihani. Nafikiri hiyo ndio aya ya mwisho aliyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala tafsiri yake, na pia al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, hiyo ndio aya ya mwisho aliyotaja. Kisha akasema wal ayatu fi hadha al-amri bis-sabri wa bayani fadlihi kathiratun ma'rufa. Bila shaka aya zinazozungumzia hili suala ni nyingi sana. Kuna kitabu Kama sikukosea chaitwa Nadhratun Naim, kipo maktaba juu. Ikiwa wewe ni khatibu, hiki kitabu ikiwa waweza kununua nunua, na mjalad 6 au 7 hivi. Na ikiwa huna basi waweza kwenda maktaba kuangalia. Kile kitabu kimepangwa hizi sifa kama hizi, sabr, taqwa na nyinginezo, na pia akhlaq mbalimbali nzuri na mbaya zimetajwa pale ndani, zimepangwa vizuri kulingana na inavyokwenda kwa herufi, kuanzia hamza au alif, ba, ta, tha, hivyo ndio hivyo, kama sikukosea. Kitambo sijakipitia. Sasa pale ndani utapata pametajwa kwa mfano as-sabr, kisha wale mabwana wamefanya kazi kubwa, wamekusanya aya zote zinazungumzia sabr takriban, kisha waje kwenye sunna, hadithi, wataja orodha ya hadithi nyingi kuhusu sabr, kisha waje katika aqwali sahaba, wataja maneno wanaovyuoni ya salaf mengi kuhusu sabr, hivyo hivyo mpaka mwisho. Kisha waenda kwenye kitu kingine, at-taqwa katika Qur'an, baada ya taarifa aeleza ayat at-taqwa, kisha hadith, kisha aqwali sahaba na salaf zinatajwa pale. Kwa mtu akiwa ni khatibu kwa mfano atakutoa khutba, aweza kutumia kitabu kama hiki kwa kuanza, bimaana akakusanya kama aya tatu mbili, kisha akachukua hadithi moja, kisha akachukua kauli moja au mbili ya masahaba, kisha ikawa ndio khutba yake. Yampangia khutba vizuri kabisa, aya, hadith, maneno ya salaf, basi. Kipo chaitwa Nadhratun Naim kama sikukosea jina lake. Juu pale kuna chapa ya mtende, utakiona kipo hapa maktaba juu. Kwa hiyo ukitaka hizi aya kama mfano hivyo alivyotaja Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, utazipata hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.